Kawaida sauti ya mwamba hii hapa. Ukisikia tu unajua sijawahi kukuangusha hata mara moja. Kazi kazi kama hizi. Yeah. Movie mpya zangu Juma Kani au Chikongwe zinapatikana dukani kwa DJ Maki Kariakoo kila siku ya Jumanne kwa udhamini wa Ante the Top Movies, mzee wa Plan B. Ikiferi Plan A inapigwa Plan B. Lazima tufike tuendako. Karibuni sana wateja. Yes, kazi nzuri kama hizi kwa udhamini wa Ante Top Movies. Yes, na zinapatikana pale Kariakoo kwenye duka la DJ Mike kila siku za Jumanne. Kazi kazi hizo hatari, usipime. Hatujawahi kukuangusha, tunakuangushaje kwa mfano? Yes, ni hatari, usipime. Hatujawahi kukuangusha, tunakuangushaje kwa mfano? Yes, ni Ante Top Movies, mzee wa Plan B. Yes, kiferi Plan A inakuja Plan B. Tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 ndio sinema safi ambayo tunaitazama hii leo imetoka. Tumerudi na Tiger Shroff kwa mara nyingine tena leo. Moja kati ya sinema yake nyingine bora kabisa kutoka kwake, akiwa pamoja na Big B Amitabh Bachchan. Wanasema hakuna mnyama wala ndege aliyejeruhiwa wakati wa uchukuaji wa sinema hii. Shukrani kwa Pooja Bhagnan, Kundan Kumar, skrini ya Lokshire Prakash Rohia, Shri Prakash, Gauhar Khan, Lilana Bhagnan. Sinema hii ndo wanaidedicate kwake, ambaye ni baba yake na huyu ambaye ametengeneza sinema hii. Kampuni ya Pooja Entertainment ndio watengenezaji wazuri wa sinema yetu safi ambayo leo tumpata bahati ya kuitazama. Wakiwa wanashirikiana na kampuni ya Gods Company. Bila kusahau PVR Inox Pictures nao pia wameshiriki katika uandaji wa sinema hii. Satellite pattern ni Sony Maxi Diwana Banaday. Muziki tumeweka kwenye kampuni ya Z Music Company, moja kati ya kampuni bora kabisa, na hii ni moja kati ya sinema bora, na ndio maana kampuni bora zimeshirikiana kutuletea sinema hii. Sima Lohil ndio alisimamia uzinduzi. Streaming partner ni Netflix. Beauty partner Magram. Spice ni media partner. Bollywood Now, PVR Inox, Book My Show ni ticketing partner na Pay FM, wote kwa pamoja wameshiriki. Kabla sinema tujaifahamu inaitwaje, tunapata disco kwa kifupi. Familia hizi za watu wa hali ya chini kabisa wameteseka, wanateseka.
बहुत भूख लगी है।
Njaa inaniuma.
दिन से बोल रही हो।
Nimeongea mara nyingi tu, chakula kitakuja saa ngapi?
मिलेगा बेटा खाना।
Tusubiri chakula.
अभी तू सो जा।
We lala kwanza.
क्या ये दुनिया हमेशा से ऐसी ही थी?
Kwa hii dunia hii ndio watu wote, yaani ndio iko hivi siku zote?
नहीं बेटा।
Hapana mwanangu, haiko hivi siku zote. Kwa hiyo sisi kimetukuta nini?
पूरी कहानी तो किसी को भी नहीं पता।
Hadithi ni ndefu lakini bado haijakamilika.
एक महापुरुष थे।
Ile itakuja kukamilika tu hadithi hii.
उनकी जुबानी ही सालों से चलती आ रही है ये कहानी।
Haya yote ambayo unayaona kwenye hadithi hii yatakuja kukamilika siku moja.
हमारी इस खूबसूरत दुनिया को
Dunia hii ni nzuri sana. Ile katika hii dunia kuna mambo ambayo yamejitokeza au yanajitokeza katika sehemu mbalimbali, ndio inabadilisha kuwa dunia nzuri na kuwa dunia mbaya.
बाद बर्बाद होते
Watu walikuwa wanaishi katika maisha yao mazuri tu, lakini ghafla tu wakajikuta wote wako katika matatizo na wakalazimika kuyahama makazi yao na kwenda kuishi sehemu nyingine, na sio kama walitaka, ilikuwa ni visa tu, ili mradi, kwa sababu watu walikuwa wanahitaji hii sehemu kwa akili zao, kwa mawazo yao.
बची जहां जीवित तो दुनिया
Kwa hiyo ilibidi wa wananchi hao waondolewe.
इसका
Wameondolewa bila kutaka.
गरीबों का
Watapelekwa wapi? Wanapelekwa sehemu ambako watu wanataka na wanataka kutengeneza mji mpya, na mji huu ndio mji wa kisasa kabisa ambao umetengenezwa hapa baada ya kuwaondoa wale wananchi na majengo yao yote kubomolewa.
एक नया अमीर पर लोग रहते
Ndio kaundwa mji huu ambao unaitwa mji wa Silver City.
उजड़े उस तरफ
Kutoka katika mji huu ambao walikuwa wanaishi wananchi wa kawaida mpaka kufika katika mji ule wa kisasa kabisa, mji ambao mtu maskini haufiki.
खड़ी कर दी
Wale maskini wote wakachukuliwa wakaletwa huku, wakawekwa sehemu moja, na sehemu moja ni kama jengo hivi, yani kama kijiji chao iko ndio hapo hapo,
और गरीबों को दिया। हम अमीरों का कचरा इस्तेमाल करके अपनी रोजमर्रा की जिंदगी
yani wote wamefungiwa sehemu moja.
अमीर
Na kuingia katika mji wa Silver City sio shughuli ndogo.
हर वक्त में रखते थे,
Ile wananchi hapa walikuwa wanateseka kweli,
गुलाम बना के अपने सब
walipelekwa pale, mwisho wa siku wakawa watumwa. Ingia na kwenda kufanyishwa kazi huko. Chakula chenyewe hicho mnachopewa jamani ni matatizo tupu. Mmehamishwa katika makazi yenu ambayo mlikuwa mnakaa kwa kujidai, mwisho wa siku mnakuja kuwekwa sehemu ambayo maisha yenu ni magumu.
लोग को भूख और प्यास के लिए लड़ते रहे।
Watu wanakufa kwa njaa, watu wanakufa kwa kiu, na hakuna mtu wa kumlalamikia. Akiletwa maji basi shughuli nzito, watu wanagombania maji. Kikiletwa chakula ndio hivyo, watu wanagombania chakula.
तो हमने फैसला किया कि हम
Mimi nilifanya maamuzi ambayo nilifanya mimi kuwafanya watu hapa wajiliwaze.
जा कोई भी न मरे
Nilitengeneza ulingo ili watu wapate burudani hapa, wasahau matatizo yao.
और
Wao wanapambana hapa kwa ajili ya kuwaleta burudani watu hawa ambao walikuwa wanaishi hapa.
इनसे हमें मिलता
Yaani hao walishakata tamaa ya maisha.
शक्ति थी।
Bwana mkubwa ikabidi atengeneze mazingira Marish Darapati kuleta angalau furaha,
फिर वो पवित्र हमारी बस्ती में नई उम्मीद आई।
na alikuwa na matumaini kwamba sasa hivi kila kitu kitabadilika,
में एक कि सब ठीक हो जाए।
kila kitu kitakuwa sawa.
हमारे खेल अमीरों
Lakini kumbe michezo hii watu wa Silver City waliangalia wakaona, kumbe hapa kuna faida hapa.
leader था, उस शैतान के लिए उसका
Kuna mtu mmoja huyu ni shetani, sijui tumuite, sijui ni mtu wa namna gani.
वो
Huyu ndio aliyobadilisha kila kitu.
अपनी दीवार टूटने नहीं देता। इसीलिए उसने अपने सबसे चहेते सिपाही John the Englishman
Kamtuma John English akaja kubadilisha kila kitu hapa.
और उसने सब कुछ हालात
Wananchi walikuwa hapa wanafarijika tu, wanapigana kwa ajili ya faraja, lakini alikuja hapa akabadilisha kutoka kuwa faraja hadi mapigano ya watu wapate hela.
एक मोड़। दलपति ने कहा था, जब दुख और दर्द कर जाएगा सीमा पार, तब आएगा एक
Ila Dalapat alisema kwamba siku moja Ganapat akija, basi kila kitu kitamalizika.
तोड़ने वाला और सब चीख उठेंगे कि गणपत आला।
Ganapat atakuja. Na kweli Ganapat alizaliwa. Sinema safi ambayo tunaitazama tu Ganapat, shujaa amezaliwa.
तो फिर है।
Kwa hiyo kweli Ganapat amekuja au anakuja?
आएगा बेटा,
Lazima atakuja.
वो एक दिन जरूर आएगा,
Iko siku moja atakuja lazima.
जरूर आएगा।
Na akija yeye kila kitu kitamalizika. Akija Ganapat kila kitu kinamalizika. Matatizo ya dhiki, njaa, kiu vitaisha. Ganapat akija. Anakuja lini? Ila shujaa amezaliwa. Huku kuna mtu mmoja ameamka hapa, maisha yake mazuri, ameamka mtoto wa kike amemsalimia wa kwanza, kumbe amelala na wa pili alimsahau, na watatu mtume, wa nne, watu wanne.
Kinywaji.
No काम।
Habari za asubuhi watano, wa sita nyuma kumtume.
यार अपन अपनी जगह है।
Amechoka kazi yenyewe sita. Kakanyaga mtutume amekwa.
Asha Maybe.
Wa saba. Mwingine alikuwa anaoga nani?
अच्छा तो भी थी। Can I have a kiss please?
Naweza kunibusu? Mwah.
Now can I have my favorite red jacket?
Yeah, sure.
Nipe jaketi yangu.
Love you.
Kupenda eh?
लोगों की morning good होती है।
Wote hao wamemwambia habari za asubuhi. Asubuhi ameamka mchovu kweli kweli.
बोल uncle.
Niambie mjomba.
2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11.
Kaanza kuhesabu. Dasi giara bara tume 12.
ओ, तेरा एक बढ़ जाता है।
Baba umetisha 12.
चल जा, जॉन पहुंच रहा है तेरा फाइटर देखने के लिए।
आराम से चाचू, आराम।
Tulie mjomba, mimi nakuja.
आराम से। अरे ठीक है,
Tulia nakuja.
सबने में तू आई थी।
Za asubuhi.
चलो।
Ah, tuendeni watoto wazuri. 12. Ah, ushupavu.
Love मजे।
Ameamka na watoto 12.
उनका भी था।
Wote watoto wazuri, hajulikani yupi yupi mbaya. Yaani kila mmoja amemzidi mwenzake. Au unaweza kusema wote wako sawa, lakini hapana, hawezi kuwa wote sawa. Kuna aliyozidi tu. Yaani lazima kuwa na mmoja amezidi zaidi.
और ये
John alikuwa anamuita huyu ndio John mwenyewe.
दुश्मन में आवाज नहीं दी।
Huyu ndio John English. Ndio mtu ambaye amebadilisha mazingira yote, mpuzi huyu.
लगवा ली।
Yeye anafikiria yeye tu kila wakati.
बोले सबको खोल देता है।
Ana roho mbaya kuliko roho, yaani kuliko baya wenyewe. John English. Huko ndiko kule ambako kuna ulingo ule. Mapambano yale kienyeji yenyeji yanapigwa.
गरीबों की fighting pits.
Haya sio halali, serikali haitambui haya.
आप उनको इधर आना
Zinachapwa huku bara.
बस।
John ndo anaendesha mashindano haya.
अपन का काम क्या है ना कि यहाँ से जॉन के लिए बेस्ट फाइटर्स ढूंढने का।
John anakuja hapa kwa ajili ya kutafuta mabondia wazuri. Akiwapata mabondia wazuri anawapeleka mjini. Mjini anawapeleka kule kupambana kimataifa. Huku siloko hao wanapigana kawaida. Wa kawaida. Ila mabondia wazuri anaowapata hapa ndio anaondoka nao kuwapeleka mjini. Mjini kule ndio kuna mapambano ya kimataifa.
ना वैसा हमेशा।
Oya Gudu, vipi unaweza kuzama pale?
Red अभी भी स्ट्रांग है।
Inabidi uwe na nguvu.
उसका gas tank full है।
Wanachapana kweli? Imepita. Hiyo.
वो खुद अपना एनर्जी रिजर्व कर रहा है और अपना आ रहा है।
Ngoja. Ngoja umenyotea. Ngoja umenyotea, subiri. Subiri, ngoja kutu. Ngoja.
वो अब उसके रिब्स पर अटैक करेगा,
Kapewa ya mbavu.
Compromise करेगा, Jaw line भी फोड़ देगा और फिर डिस्टेंस कवर करके, well that's a knockout.
Back. Nyingine. Pigo moja takatifu. Amelewa. Yeah. Wajuzi.
Matter नहीं करता कि तुम कितना मार सकते हो,
Amepondwa barabara.
कि तुम कब तक खड़े।
Huyu anasoma tu mazingira. Tiger Shroff ambaye ndio starring ya sinema yetu safi ya GANAPATH. Mwamba anashangilia. Shangilia ushindi. Hatari. Sasa huku ndio mjini huku ambako bwana John akiwapata pambanaji kule anawaleta huku.
और ये अपनी कर्म भूमि अमीरों की
Huku ndo kuna hela sasa huku.
को आप लोग हॉर्स रेसिंग समझो। जो भी गरीब फाइटर अपन रिक्रूट करता है उसको इधर लड़ने का मौका मिलता है।
Huku watu wanapambana, watu wanabeti.
आते हैं।
Mapambano ya kimataifa haya.
बेट लग गई
Anawaleta mapambano wapambanaji wakubwa wa kimataifa.
क्योंकि बेट change नहीं।
Viingilio vinakuwa hatari.
Horse racing में favourite
Na anaendesha pale pale mashindano, watu nani kampuni yake ya kubeti iko pale pale. Ngoja raundi imeisha hiyo. Raundi imeisha. Ngoja.
बस एक राउंड और भाई, फिर ये finish.
Hii raundi ninamaliza huyu.
लोग जीतने के
Sasa wewe mpaka sasa unachelewesha chelewesha tu ili iweje?
इसका हार जीत से कोई लेना देना नहीं।
पर मैं यहाँ जीतने आया हूँ।
Mimi nashinda.
तो fight
Kushinda sawa, unanichelewesha.
John the Englishman.
John English anakuangalia pale.
देख अभी तेरा दाव और बाग दोनों ऊपर चल रहे हैं, पर उस पर टूट पड़े।
John English ndo yeye mwenyewe ndo
लेकिन अब जॉन का दाव चलेगा,
mhusika mkuu, ndio bosi mwenyewe wa mashindano haya.
ऐसा लड़ेगा
ऐसे कैसे हार जाऊं?
Yeye ndo promoter.
यार, ये तो जिंदगी
Wenyewe wanasema kwenye mchezo wa masumbwi promoter ndo anakuwa kila kitu. Yeye ndo anaandaa mapambano. Yeye ndo anatafuta wapambanaji kwamba huyu atakuwa na level yake anapambana na huyu.
Watu wanaingia mikakati. Huyu ameuza mechi. Ameuza mechi.
John की स्ट्रैटेजी सिर्फ वही जानता है।
John ndio ushenzi wake huyu.
किस्मत
Alikuwa anakaribia kushinda huyu. Kaambia wewe uza mechi hiyo.
Fights में फेवरेट्स को हरा कर पैसा
Sasa kumbe ameuza mechi, John anaingiza pesa. Yule bwana mkubwa ameambiwa wewe, acha kujichelewesha wewe.
हर अमीर हो जाता।
John English huyo ana pesa ya ile mbaya.
उनको पूरा पैसा कभी नहीं मिलता, बाकी का पैसा उसे अपने बिग बॉस दलिनी को देना पड़ता लेने के लिए उसके right hand भेजता है।
Match fixing anaweza. Huyu hapa ndio mkono wake wa kulia anaitwa Shaina. Binti mrembo Shaina. Shruti Menon. Shaina ndio jina ambalo anatumia kwenye sinema yetu ya Ganapath. Ndio mtu ambaye anamtegemea haswa binti huyu. Yeye mpenzi wake anaitwa Dimple. Dimple mwenyewe ndio huyu.
Hey, how you doing? Okay?
Vipi?
What's better?
Ah, niko poa.
ओए,
Wewe
boss की गर्लफ्रेंड है, नजर तो
mwanamke wa bosi huyu. Usitafute John akutoe roho.
देना।
अरे अपन के लड़कियों की
Mimi nakusihi. Ah bwana wewe. Huyu mwanamke kama wanawake tu.
बॉस जैसा नहीं,
Kwani bosi kitu gani?
उस हिसाब से अपन की माँ।
Sasa huyu anamuonya kwamba huyu bosi, huyu mwanamke wa bosi huyu, usilete tamaa. Yeye anakuambia mwanamke wa bosi kitu gani bwana wewe?
English में दी
Mwanamke mwanamke tu.
जी।
अपन को
John English mwenyewe amekwama kweli kweli kwa Dimple.
Citizenship दिया,
जी हाँ।
Eri Abram.
अपन को बनाया English.
Wewe subiri tuone. Haya, ni yangu macho.
अपन का Johnny Johnny कुछ भी बोलेगा ना।
Bwana usiongee hapa habari za Johnny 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 kitu gani?
Yes.
Wewe niache mimi. Haya.
अबे ला
Cheers. Twende. Dimple mwenyewe Dimple kweli. Na John English mwambie kitu. Anataka akacheze. Wewe
हमारा important meeting है, बेबी को क्लब लेके जा।
bosi ana mkutano muhimu sana. Mchukue baby mpeleke club. Ndio nafasi alikuwa anaitaka hiyo. Inabidi amchukue Dimple mpeleke club. Maana Dimple kila wakati kwenda club ndio kitu ambacho anapenda. Bosi leo ana mkutano muhimu sana wa kibiashara. Kwa hiyo ikabidi Dimple aondoke na Guru.
Sorry, John's girl, John's girl, I'm so sorry.
Tunapata njia. Tupite tu. Wewe.
रहा है।
Unaona hii itanibarabana hii.
है ना सारा जमाना।
Kwa hiyo yeye ndo ana jukumu leo la kuona mwanamke wa bosi. Dimple. Na Dimple ni kweli Dimple. Kaingia klabu, amemleta mwanamke wa bosi. Sara Zamana ndio jina la nyimbo hii ambayo tunaitazama wakati sauti ya kiume imeimbwa na Benny Dayal na sauti ya kike ni Prakriti Kakar.
प्यार करने के मामले में मेरा नाम बदनाम है। प्यार करने के मामले में मेरा नाम बदनाम है। दूर से ही नजदीकियों को मेरा सलाम है।
जरा नजदीक आ, मुझसे नजरें मिला, तुझको भी इश्क हो जाएगा। चाहे करना ना ना तू बहाने बना, दिल उधर से इधर आएगा।
सारा जमाना मेरे दिल का दीवाना मेरी जान, ना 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 मुझसे दिल ना लगाना। सारा जमाना मेरे दिल का दीवाना मेरी जान,
दलिनी, मेरा मतलब है दलिनी सर से बात करनी थी।
बोलो ना।
शेयर बढ़ाने की बात है, दलिनी सर से ही करेंगे।
Amekuja shetani kwa ajili ya kuzungumza.
मैं सबसे किसकी है?
Huyu anaongea. Anapeleka malalamiko yake kwa Darini.
आए हो। और ये देखो,
Hebu angalia kwanza kilichoendelea hapa.
तुम्हारे खास आदमी।
Huyu mwanamke wako ambaye unampenda na huyu ni mtu wako ambaye unamuelewa, unamwamini. Angalia kilichokuwa kinaendelea hapa. Si amempa mwenyewe aende naye klabu. Kilichofanyika kwa wanajua wenyewe. John anampenda Dimpo ile mbaya. Alafu amemkabidhi aende naye klabu. Dimpo sasa amepitiliza mama we.
नहीं।
We mwanamke wa bosi wewe.
तुम्हें कुछ
Acha ujinga na wewe. Bosi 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 kitu gani?
तुम मरवाएगी।
Nini?
क्या? हाँ ये ठीक है। तुम
Basi sawa. Kumbe hutaki unishike na kushika mimi.
चलाऊंगी।
Mbona simple tu. John mwenyewe anaona yanayoendelea pale kati ya Dimpo pamoja na Gudu. Ngoja ngoja ngoja. Gari imezungukwa, mtume kamkamata. Amesaliti kambi.
अपने हाथ भी न लगा।
John mwenyewe ongei.
तुम्हारी कसम बाप।
Mimi na hapa kabisa. Sijafanya lolote. Sijafanya lolote kwa shemeji.
किस पे चलता है?
Wewe unajua kiasi gani umeumiza moyo wangu mimi wewe.
John, तुमने अपन को सब कुछ दिया, ऐसा कभी।
John, sawa ulichokiona lakini ngoja. Wewe ana hasira. John ana hasira.
अपन साबित करेगा अपने खुद से क्या।
John, mimi sijafanya kosa lolote. Huyu alimwambia huyu kwamba huyu mwanamke wa bosi huyu. Alimhurumia huyo akamwambia kwamba aende mbele huko. Kachukuliwa watu wawili, yeye pamoja na Dimpo, Eri Avram pamoja naye Gudu, wanazikwa wote wakiwa wazima. Tupia huko.
Tension नहीं लेने का, मौत आराम से आएगी।
Una hofu eh? Kifo kinakuja taratibu taratibu, wala usijali. Unakufa taratibu taratibu tu. Wakafukiwa wote.
और मौत अपने टाइम से आएगी और आएगी जरूर।
Muda utafika tu wa kifo chenu. Lazima ufike. Da. Usicheze na John wewe. John mtu hatari mno.
मैं खुद को गुनहगार मानकर जी रहा था।
Naweza nikasema mimi ni mtuhumiwa wako, lakini mimi nilikwambia wewe.
तुम्हारी भविष्य और ये
Nilikusii kabisa nikakwambia kabisa huyu mwanamke wa bosi huyu usicheze naye, bosi wenyewe huyu akili hana. Unaona sasa kilichokukuta.
झूठ ने अपने लोगों को दरपति झूठी उम्मीद।
Wewe kamwekea ua. Ila Mungu mkubwa, radi ikaanza kupiga, hatimaye mvua kubwa ikanyesha. Kumbuka wamefukiwa wakiwa wazima, yule binti pamoja na mwenzake Gudu. Taratibu lile kaburi sasa likawa limeoroana. Unajua ule udongo ukawa umeolowana olowana hivi. Huyu akawezanisha kutoa mkono. Mtoto wa kiume wa kiume tu.
सर्वकार्येषु सर्वदा।
Yani kama zali vile Mungu mkubwa hatimaye amefanikiwa. Amefanikiwa kutoka. Lo, hii alikuwa anaenda hii. Yaani ashukuru Mungu, mvua kubwa imenyesha. Pale juu ya kaburi nakuta ua, kwa huyu Nancy alikuwa ananipenda huyu. Mpaka akaniwekea ua. Hatari sana hii.
तेरी ज्योति से रोशन है सारा जहां, डूबते को किनारा
Sasa ikabidi aende kwenye kaburi la yule binti ili alichimbue naye aone jinsi gani anaweza kumtoa.
मिलते हैं तेरी
Oh, mtoto wa kike ameshindwa kuhimili. Amekwenda na maji.
तेरी ज्वाला
Binti amekufilia mbali.
तेरी भक्ति
Huyu mwenyewe alikuwa bado kidogo tu.
अपन की favorite jacket.
Jai Ganesha. Akasema hii jaketi yangu. Kaiona jaketi yake. Lango likafungwa.
तू
कैसे गया?
Umeokokaje wewe?
अपन का टाइम आया नहीं।
Mimi hata sielewi. Wewe. Samahani.
जब अपन को डर लगता है ना, अपन बहुत मार।
Mimi naogopa sasa. Wewe. Kaanza kumtandika. Kashika ikulu. Ah, risasi kamkula mwenyewe. Anashangaa.
निकाला ही क्यों कब्र से अगर 2 मिनट में वापस डालना था?
Sasa shangaa nataka kupigwa risasi.
दलपति सही थे।
Darpat alikuwa sahihi kabisa kumbe.
कौन है यार?
Darpat ndo nani?
Ganpat.
Darpat alisema kwamba Ganpat atarudi siku moja.
तू है गुड्डू।
Mi Gudu.
Time नहीं है मेरे पास।
Mimi sina muda hapa.
तो भाग जा यहाँ से।
Inabidi ukimbie hapa haraka uondoke.
देख लिया ना?
Wakikuona hapa kina John, si unaona hivi upo wapambe wameanza kuja.
जाओ कहाँ? आपको ये ले।
Sasa mimi naenda wapi?
बात सुन, तू यहाँ से
Sikiliza nikwambie, fanya haraka uondoke. Unaenda wapi utajua mwenyewe.
गरीबों की बस्ती के पार।
Tena wewe ikiwezekana nenda mbali. Si unanielewa?
ये अमीरों की निगरानी और ये ड्रोन से दूर।
Tena uondoke uende mbali, mbali mno.
एक आदमी मिलेगा।
Vinginevyo watu wake watakutafuta popote ulipo.
Shiva.
Shiva कौन है?
उसको बोलना
Inabidi uende kwa mtu mmoja anaitwa Shiva. Shiva ndo nani? Ukifika huko ndio utajua Shiva nani.
ये गणपत आला कौन है?
Mara unaambia Danpati, mara unaambia habari za Shiva, mbona sielewi? Ndio maana nakwambia iko siku utajua Maharishi Darpati nani, Shiva huyo ni nani.
मुझे यहाँ
Hapa wewe hapa kufai.
मकसद समझ में आ जाए।
Ili wewe uwe salama, hapa sio sehemu salama kwako.
जा।
Ondoka.
एक बार फिर नहीं बचा पाऊंगा तुझे मैं।
Unataka kunielewa?
चल जा।
Fanya kaondoka. Ameokoka, walimshamchimbia kaburi. Ametoka. Huyu anasema kumbe Dalpat alikuwa sahihi. Nenda uende sehemu moja hivi Shiva aliko. Shiva nani, Dalpat nani ajui. Kachoka kweli kweli, anakwenda sehemu ambayo haijui. Utaenda huko ukatajua huko huko. Ni bora kwenda sehemu ambako hujui ni kuliko.
Silver city से आया अपन को
Fika katika sehemu hii ambayo watu wanaishi maeneo ya gereji gereji. Kaona kuna maji pale kidogo naye. Aja aja. Yatanisaidia.
बेटे।
Mbona unaniangalia hivyo watoto wazuri hao?
हालत कैसे भी
Lakini watoto wazuri hao watoto wa kazi hao.
ना चाहिए।
Angalia sura zao. Watoto wa kazi wanaonekana. Watoto wazuri lakini watoto wa kazi. Yaani uzuri ndio lakini wana kazi. Sehemu hii kuna vitu vinapita pita, kamera hizo. Maana hapa ni karibu na maeneo ya mji wa Silver City. Ulinzi uko madhubuti kweli kweli.
Shiva को जानते हैं?
Nani anamjua Shiva?
हाँ नाम yes no?
नहीं जानता।
Sema ndio au hapana? Mimi simjui.
मस्त बढ़िया।
Inabidi amuulizie Shiva.
अच्छा इधर कुछ खाने को मिलेगा?
Sehemu gani ambayo unaweza kupata chakula? Pale. Pale mbele. Umechoka jala. Wewe mlete. Kuna mtu mmoja anamuulizia Shiva. Kuna mtu akapigiwa simu. Huyu kaingia hapa, kaingia katika mgahawa wa Kichina. Kaagiza chakula.
वैसे
Kala akamletea bili.
Bill clear करने के
Bili ya kazi gani bwana wewe? Sina mbuni dala.
Hapo
Niletee bili mimi nilipe nini? Lazima nini?
उड़ाते थे।
Kwanza ni wa China tu hapa. Wakuja. Huyo njoo. Huyo aliniletea bili anachana. Ngwa bili ngwa. Kachana. Kachana bili. Kamletea njemba.
अपन ना अपन का बहुत बड़ा फायदा।
Mwili wako mzuri kweli brother.
पहले सोच लो।
Mwili wako brother mzuri mno. Bwana sugui. Vipi tena?
अपन को जब डर लगता है ना,
Ni hivi nini unadhani mimi naogopa? Kwanza nyinyi ndio mnabidi mniogope mimi.
बहुत मारता है।
Ah, mkampa. Wamemkaribisha. Unaona ongea Kihindi sisi tuelewi, sisi tunaongea Kichina hapa. Kaa vizuri. Kazuia. Ah, samahani. Bahati mbaya, sogea huko. Utalipa ulipi? Amia timba. Kaingia kwa hamu. Oi. Nakula chakula cha watu afu ulipi? Kibabe unachana bili. Wakati ule kuna binti mmoja anakuja hapa Njemba. Yuko vizuri kweli anaonekana mwili wake ndio unaonekana huyu mtu wa kazi huyu. Si ambe yule kweli. Wewe ndio unamtafuta Shiva? Ndio mimi. Ah. Tena bora unaongea hivyo hivyo kiuraini. Ungeleta ubabe na mimi ningekuletea ubabe hapa hapa. Wewe yenyewe vipi? Shika. Asante.
We'll kill him and keep you, baby.
Wewe sisi tunamuua huyu na wewe mwenyewe tunakuonyesha. Sasa nyinyi mlikuwa mnataka hela, mnataka kingine nini? Binti anaitwa Kriti Sanoni. Ndio ua letu leo, lakini mtu wa kazi ila ndio ua letu. Yeah. Ndio queen wa sinema yetu safi kabisa ya GANAPATH. Anaitwa Kriti Sanoni. Amerudi naye tena kwa mara nyingine tena Tiger. Ndio alianza naye huyu kwenye Hero Panti ya kwanza ile. Sinema ya kwanza ya Tiger. Binti kwa vyema kuna nimewaletea msala. Nitamalizana nao. Walikuwa wanamchukulia kawaida mwanamke. Kumbe mwanamke mwenyewe shoka. Wewe.
Bro, plan क्या है?
Nini? Twende wewe nini kitu gani? Wapi? Ngoja jaketi.
तेरी
Shenzi nyinyi. Shenzi kitu gani wakati walikuwa wanakutandika hapa? Anawacheka.
चल चल मत बोले ना, चल।
Twende twende twende. Ah. Wewe mwanamke wa shoka huyu. Afai. Hiyo pikipiki ilivyoondolewa. Bati kali. Huyu anashika shika nywele. Anajua nywele za kilembo lembo hizo. Mtu kazi huyo. Huyu ndiye ametumwa na Shiva huyu. Aje kumchukua kwa sababu alipiga simu kule. Kwamba kuna mtu anamuulizia Shiva huko. Akamwambia ah, kumbe kuna mtu anamuulizia Shiva, subiri. Simama hapa.
लगता है आगे।
Nafikiri tushafika. Sasa Shiva wenyewe anakaa kwenye milima kitu gani? Wewe sogea hapa.
किसने भेजा?
Nani kakutuma?
बोला वहां जाके बोलो गणपत आला।
तुम कैसाद को कैसे जानते हो?
तुमका पर फैजान ने अपन को मसला
Wewe Shiva unamjuaje? Mimi nimeambiwa Dalpati maana Ganapati.
वो जॉन से मिला है।
Nilikutana na John.
भेजा नहीं, अपन मस्त dirty people club में नाच रहा था, फिर John टकली
Mimi nimeambiwa hivyo tu. Nilikuwa nafanya kazi na John, John mwenyewe akaniona mimi msaliti, akataka kuniua.
अपन
Kwa hiyo
के मरना है क्या?
kwa hiyo unataka kuniua?
एक बात बोलो,
Niambie.
चाकू हटा लेते देते।
Sogeza kwanza huku kisu. Hivi visu hivi vitu vya hatari hivi. Sio vya kushikiana shikiana ovyo ovyo.
मैं वहां आ रही हूँ,
Mimi nakuja.
उसको साथ ला रही हूँ।
Niko naye. Ilibidi amuulize kwanza amekutuma nani? Usije ukawa mpelelezi. Katuletea habari ambazo hazieleweki hapa. Hii sio sehemu ya kuingia ovyo ovyo. Unaingia huku kwa Habari maalum.
नहीं आराम से।
Na unakuja hapa unajieleza nani kakutuma, sio unakuja kuja tu. Usiletwe letwe tu. Habari ya kuletwa letwa hawataki huko. Shiva mwenyewe ndo anakaa huku, ndiko ambako anapatikana. Yeye ameambiwa kukutana na Shiva na huko ndio sehemu salama ambako yeye ataishi pasipo kusumbuliwa. Kule kwa John kule akizubaa zubaa atamfyekelea mbali. Maana huyo John mwenyewe akili hana, ukimsaliti tu kazi unayo. Akawa mshika huyu Shiva mwenyewe ndio huyu.
Ganpat.
Aoni. Ganpati.
यार ये गणपत आला किसी तिजोरी
Ah, Ganpati ndo amekuwa hivi jamani.
आपको पता है सिवाय अपन के।
किसने भेजा?
Nani kakutuma?
कैजाद ने। सेम सवाल।
Swali gani hilo?
किस मिशन से आए हो?
Mission.
Kuna kazi gani ambayo mkuja kufanya?
देख ब्रो, अपन वाला चल रहा था।
Brother, mimi sikuja kwa mission yoyote hapa.
And
Mimi nimeambiwa hii ndio sehemu salama kwa ajili yangu. Ndio maana nimekuja.
ये कौन सा mad max दुनिया में।
Sasa mimi naona mnaniuliza uliza ni maswali ambayo hata sielewi.
भूख लगी होगी।
हाँ।
Njaa inakuuma? Ndio. Njaa inamuuma kweli. Kule chakula chenyewe cha Kichina amelamba lamba tu. Alafu kaleta jeuri watu wakamfunguta, bahati nzuri binti akaja kwa ajili ya kumsaidia.
गरीबों की
Vinginevyo bila hivyo alikuwa amekwenda na mma.
Story है नो यार bro. Sorry, okay.
Hadithi ndefu kidogo lakini amekuja kukutana na Shiva. Shiva mwenyewe ndio huyu Anto Rahman.
Dalpati
Anafanya kazi Tamil, Telugu, Bollywood.
कि यहाँ बदलाव लाने के लिए उन्हें ही कुछ करना पड़ेगा। हमें हमारा
Huyu ndio Dalapati mwenyewe, Maharishi Dalapati. Amitabh Bachchan Big B.
क्या मैं वापस
Yeye baada yeye pamoja na wenzake wote kutolewa kule kwenye ile sehemu ambayo alikuwa anaishi wakaletwa huku, akaamua kutengeneza ulingo kwa sababu watu walikuwa wanaishi kwa huzuni, maisha ni magumu, hakuna chakula, chakula chenyewe ndio hivyo, bahati mbaya.
ने अपने लोगों में
Olympic
Kwa hiyo akatengeneza ule ulingo kwa ajili ya watu wapate faraja, wajiliwaze.
कुछ भी सुना अभी तक?
क्या
Hujasikia chochote hadi saa hizi, ina maana hujaelewa pia.
जान बना दिया, इज्जत और अनुशासन वापस आ गया। अरे अरे bro, bro और भी बात।
Brother, utarudi?
अरे bro,
Brother, bado hujanieleza vizuri.
ये बूढ़ा बहुत सल्क नहीं मारता।
Mbona huwa kila wakati anapenda kukasirika huyu?
अच्छा सो
Sa na yule kaondoka. Basi waelewe elewi. Mama. Toba.
इतने सालों से हम लोगों ने जो कुछ भी किया इसी उम्मीद में कि एक दिन
Huyu ndio tegemeo letu na ni miaka mingi imepita.
आज नहीं तो कल उसे सच तो बताना होगा ना।
Si inabidi umwambie kweli leo. Wewe. Njoo wewe. Wewe subiri wewe.
अरे कोई एसी लगवा दो यार इधर।
Hapa hakuna AC, hakuna feni, joto joto.
क्या है वापस?
Mbavu huyu.
जैसा भी भेजा उसे तैयार तो करना पड़ेगा ना शिवा।
Shiva, huu ni wakati wa kumwambia kweli. Ili akae anajua ni kitu gani ambacho kimemleta hapa.
वो हमारे समझानी नहीं सिखानी भी है।
गधे को घोड़ों के
Wewe nakwambia bado.
तो गधे हम सब मिलके उसे ट्रेन करेंगे ना।
Lakini kama nani mafunzo anaanza mafunzo? Eti
अकेले सोने की आदत नहीं है।
mimi sijazoea kulala peke yangu, tabia hii mimi sijawahi kuzoea hii.
कंबल पहना है यार अपन को ये लोग।
Asubuhi ameamka mapema, amekuta yeye mwenyewe ndo anaona mapema hiyo. Amekuta watu wameamka mapema wanaendelea mazoezi.
बढ़िया, very good.
Vizuri sana. Nafanya vizuri. Anashangilia. Binti mwenyewe yuko pale na yeye peke yake anafanya mazoezi. Yuko vizuri kweli? Ngangari. Na anawafundisha na wale vijana wengine. Ambia huku. Huku ndio pazuri huku.
Jesse,
Jesse.
I love you.
Habari, nakupenda.
What?
Nini?
कल तो मिले हो।
Umeamka nazo?
तो प्यार होने में कितना टाइम लगता है?
Kwani kupenda maana yake nimeamka na yep. Kapewa maji takatifu. Kalala huko. Wenzake wanaleta mazoezi, yeye anasema habari za kupenda. Mbavu kweli wewe.
Attention.
दिल तो हुआ है रोमियो जरा रोमानी
Amengoja tukupime hapa na wewe uvae nguo zinazokaa kama wenzako, sio unavaa mabugabuga tu.
जरा तूफान ये आजा अब ऑन कर दे तू दिल का मीटर, लब का करंट लगा के बेबी कमर हिला के बिजली गिरा के सोया सोया जलवा जगा, बेबी दिल लगा के लफड़ा कर ले।
Oversize. Hii iweje? Lafda Karire ndio jina la nyimbo hii ambayo tunaitazama wakati Amit Trivedi ndio ameimba sauti ya kiume, Nikita Gandhi sauti ya kike.
Romeo Juliet का नाम सुना है? वो होता है प्यार।
हाँ पर वो तो मर गए ना, अपन तो जिंदा रह के प्यार करेगा
तुम कभी भी सीरियस होते हो
ना। अपन तो लाइफ में सिर्फ डांस करने।
Umewahi kusikia hadithi ya Romeo na Juliet?
हाँ
Ambia ndio naijua sana, lakini hao washakufa zamani hao.
मेरी ये खबर है ताजी।
Kweli habari ya hadithi ya mapenzi ya Romeo na Juliet ndio inasemekana ndio walikuwa wa kwanza kupendana hao.
ये मस्त है,
Lakini hadithi ya muda mrefu ni watu hao wameshakufa.
मस्त है।
Namwambia hiyo hadithi mimi najua kila hao washakufa. Sasa nataka kuniletea mimi habari ya hadithi mtu ambaye amekufa.
Cheeks.
Ili iweje? Kufa kufa tu.
आज हम लोग कैसे?
Wakifa warudi.
Come on, smile करके। ये देखो।
Mnajua kutabasamu? Tabasamu hivi. Sio. Ndio huyo anajifunza vile vile. Shiva huyu. Tabasamu hivi. Nini?
मेरे पास स्माइल करने की कोई वजह नहीं है।
ओह,
Mimi sina muda wa kutabasamu wewe.
के लिए किसी वजह की जरूरत
Mtoto mzuri kama bila kutabasamu si unakuwa zombie.
तुम्हें लाइफ में किसी भी चीज की नहीं पड़ी है ना?
Kuna katika maisha hamna vitu vingine zaidi ya kufikiria hivi kutabasamu tu.
Life में इतनी पड़ी है ना कि
Ah, najua kuna vitu vingi katika maisha vya kufikiria.
अपन को कोई पड़ी नहीं।
Lakini mimi nifikirie nini? Mimi sina cha kufikiria zaidi ya tabasamu. Nimemaliza. Mwa. Hapo ana akili huyo. Mwa.
Romeo प्यारे ये बातें तेरी, ये मुझको है लगती काफी की बड़ी। प्यार लफड़ा नहीं, झगड़ा नहीं, एहसास है। मुझको तू ये तो बता कि किस तरह तू खास है।
ऐसे ही हंसने का।
Msinicheke namna hiyo yenyewe. Kama nenda kumwambia hivi. Kaenda kumwambia hivi.
ये क्या हुआ है, ये क्या हो गया, तूने ये कैसा जादू किया। रोका बहुत, टोका बहुत, पर दिल तो गया। तूने मेरे जख्मों पे यूं तेरे प्यार का मरहम दिया।
के आजा अब ऑन कर दे तू दिल का मीटर, लब का करंट लगा, बेबी कमर हिला के बिजली गिरा के सोया सोया जलवा जगा, बेबी दिल लगा के लफड़ा कर ले।
तगड़ा कर ले।
ओ बेबी दिल लगा के लफड़ा कर ले।
तगड़ा कर ले, तगड़ा कर ले,
तगड़ा कर ले।
Kuna risasi inapigwa. Guru ikabidi aizuie ile. Maana nakaa alikuwa amelenga binti. Kajua ashadedi huyu.
मेरे लिए मरने को तैयार थे।
Yaani uko tayari kufa kwa ajili yangu?
पता था कि जन्नत में भी तुम ही मिलोगी।
Mimi najua tutakutana peponi.
Alikuwa anajua anapigwa busu.
ये भी उतनी ही फेक है
Hii hapa ni risasi bandia.
जितने की
Yaani hapo umedhihirisha kwamba uko tayari kufa kwa ajili yangu. Love Day Can Land ndio jina la nyimbo ambayo tumetoka kuitazama. Amit Trivedi ndo ameimba sauti ya kiume, sauti ya kike ameimba na Nikita Gandhi.
उधर नहीं लगी है।
Kawa na pale alipopigwa risasi pale si imedunda.
दिन
Kwenda alikuwa na ule mchanga wa moto ule. Alikuwa anamnyosha nyosha hivi. Sasa kaangalia mkononi pale akakuta kuna maandishi. Ambayo maandishi hayo yana maana gani?
वापस नहीं आए।
Ambaye anakumbuka kuhusu mama yake. Ndio mamangu mimi najua hawezi kurudi tena. Kwa hiyo inabaki kuwa kumbukumbu muhimu sana kwa ajili yake.
कैसी है, क्या हुआ उनके साथ, कुछ पता नहीं।
Sijui chochote kuhusu yeye.
एक ही जान,
Basi basi.
अभी कोई टेंशन नहीं, सब संभालेंगे।
Hautaki kuwa na hofu. Kila kitu mimi nitajua kitakuwaje. Sawa? Sawa eh?
City के फाइटिंग रिंग में आपका स्वागत है। ये जगह अब
Hii sehemu ni hatari kweli kweli. Mabondia wazuri wanatolewa kule.
Fighters के साथ
Kule ambako wanaishi watu wa umaskini wale. Alafu mabondia wale wazuri wanaletwa huku mjini huku kwenye mji wa Silver City ambako ndiko Bwana John maisha yake yote anayategemea huku. John na akili ule ulingo ambao unatumika kule kwa wale raia maskini waliofungiwa katika lile jumba kule, ndio wanawachagua, wanawatafuta mabondia wazuri. Wakiwapata mabondia wazuri wanawaleta huku mjini, inakuwa biashara. Msafara wao kuna msafara unasimama hapa. Kuna mwamba mmoja tu Taiba. Afai huyo. Tabai.
तू टेंशन मत ले, अपन
Subiri ngoja.
Stay away.
Kaa mbali.
She's mine.
Huyu ni wa kwangu huyu.
Tabai.
Tabai. Tabai niache. Tabai. Binti alianza kujitetea. Huyu naye kang'ang'ania. Guru. Wewe. Tabai. Tabai nakwambia niache. Mwachie huyo. Kamtia roba. Kama namkwambia kaa mbali. Huyu mwanamke ni wangu. Mbavu wewe. Tabai ni mwamba. Usifanye mchezo. Guru. Binti unamchukua na Tabai. Binti ametekwa, Tabai sijui anaishi wapi. Kamchukua yule binti anaondoka naye. Guru ikabidi arudi kwa Shiva.
वो मेरी जस्सी को उठा के ले गए।
Wamemchukua Jasi. Weka hapo. Anaongea na Shiva. Wewe kachukua jaketi.
Jassi चाहिए।
Mimi namhitaji Jasi. Kwa hiyo naenda kumchukua.
आपने कहा आपको जस्सी चाहिए।
Mimi si nikwambia namtaka Jasi wangu.
ये सिर्फ ताकतवर लोग।
Kazi hiyo si ya kwako. Kama una nguvu nenda kamfuate Jasi wako. Kwani amekamata mkononi mwangu? Si amekamata mkononi mwako. Bwege nini wewe?
यहाँ ये सब होता है, उठा ले जाते हैं। हिम्मत है तो ले आओ।
Kama una ujasiri, una nguvu, nenda kamchukue. Kwa mzee wewe. Kamtupia huko.
बहुत मारता है।
Wala mnipiga wewe na wewe unanipiga unaniongezea homa tu. Yeye anampenda Jasi, anataka kwenda kumfuata. Huyo mwambie kama una nguvu nenda kamfuate.
तबाही के इलाके में उसकी परमिशन के बिना।
Alafu nikwambie kufika katika utawala wa Tabai sio kazi rahisi. Na kuingia kule kwenda kumchukua Jasi wewe sio kazi rahisi pia. Nenda kama unaweza. Kule ambako wanaishi watu wa maisha ya kawaida. Kwenye ulingo huu Tabai yeye ndio mwamba. Kila anayeingia hapa anapokea. Yaani yeye ndio bingwa muda wote. Tabai, Tabai, Tabai. Kuna mwingine ambaye anataka kupambana na Tabai? Anyoshe mkono juu. Anyoshe mkono juu. Huyu anampungia mkono huyu.
Huyu hapa mpunga mkono. Ah, mimi sijampungia mkono tu kwamba nataka kupambana na Tabai. Mimi nampungia mkono yule. Kumbe alikuwa anampungia mkono Jasi. Watu kama huyo huyo mleteni. Simpunga mkono juu. Ukipunga mkono pale juu maana yake umekubali kuingia kwenda kupambana na Tabai. Tume ya Rabbi, Tabai mwenyewe njemba hilo. Nenda huko. Umepunga mkono mwenyewe. Oh. Balai. Kuja hapa. Njoo. Kamwambia vipi niingie? Mimi sijui. Utajua mwenyewe. Usijali. Ngoja nijaribu zari. Tabai anatisha. Moja. Chini. Tabai anaua. Guru wa utana chuma. Tabai, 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 Tabai. Damu inatoka.
My girl.
Yule ni mwanamke wangu mimi. Mwanamke wako? Wewe. Yeye mwenyewe anampenda afu Tabai anamwambia yule wa kwangu. Kila akisogea anapewa. We! Anajuta kunyosha mkono. Tabai huo huyo, hatujaona damu muda mrefu. Piga. Shenzi. Unanichelea. Unanikuna kuna. Pumbavu. Binti anaangalia tu. Hawezi kuingilia yeye mwenyewe mateka. Pumbavu. Mnachinja. Amevunja mgongo. Toa nje huyo. Kama amekufa akazikwa. Wewe bwana, bado nakupenda tu. Ingawa nimechezea ila bado moyoni mwangu. Kuna kazi ipo. Kabidi arudi nyumbani kule kwa Shiva. Kagongwa, wamemdunda.
पिट के आ गया।
Ushanirudisha?
पिटने नहीं।
Hapana baba.
गया था।
Kule kaka kuingilia.
तबाई का सिर्फ हाथ और पैर स्ट्रांग है।
Yule Tabai ana nguvu.
उसका jaw line strong है पर
Ila juu ya nguvu zake zote ana udhaifu wake, nimeuona.
Power है पर वीकनेस भी बहुत है।
Udhaifu anao, ingawa yuko vizuri lakini kuna udhaifu wake.
उसका चेस्ट और स्टमक हमेशा ओपन रहता है। No defence.
Yaani kwa kipindi kile tu muda wote ambaye mpambana naye ameona kwamba huyu Tabai ni mtu ambaye ana nguvu, yuko vyema, Yaani amekamilika, lakini kuna udhaifu ameuona.
Weak spot. तो defence weak होता है। Because he's stupid. Opponent का बस फुटवर्क और स्टैमिना अच्छा होना चाहिए।
Sasa hapa kwanza inabidi lazima uwe na stamina. Ukiwa na stamina unaweza kupambana naye. Na sio stamina peke yake, lazima uwe na speed.
बिना हवा के तो उसके job.
Na sio speed peke yake, lazima ujue kuvumilia ngumi. Sasa kwa hiyo wewe umeshindwa vyote hivyo.
तुम्हारे लोगों ने तो सब कुछ
Mimi nilikwambia sehemu kama ile kwa Tabai wewe huwezi kwenda kawaida afu kafanikiwa.
के बारे में।
Sio sehemu rahisi kama unavyodhani wewe.
अपन को आगे की कहानी जाननी है।
Sasa shida wewe, mimi nilikwambia nimalizie ile hadithi, ukitaka kunimalizia ndio shida yako.
वो एक महर्षि
Ambaye hadithi ilianzia kwa Maharishi Darpati. Maharishi Darpati alitengeneza ule ulingo kwa ajili ya watu wafurahi,
होगा जो अमर होगा, बार योद्धा मरेगा नहीं।
wafarijike, wajifariji. Yaani ionekane ni sehemu tu kawaida,
हम सबको लगता था कि वो योद्धा शायद दलपति
lakini haikuwa sehemu kama vile ambako watu sasa hivi wanatengeneza mazingira ya kupata pesa.
में भी खुश रहना सीख गए। वो कुश्ती का मैं
Dalpati alitengeneza ulingo huu kwa sababu watu wao walikuwa wanaishi maisha magumu.
क्या है,
Chakula chenye cha foreni, maji ya foleni.
आजादी मिल जाएगी, लेकिन
Walichokuwa wanachokihitaji wao ni kupata furaha. Yeye ndo alikutana na mama yake na huyo mwanae anayemzungumzia, hatimaye akamuoa.
पड़ गई।
Mila anaitwa huyo msichana.
तब
Akamuoa, lakini akasema kwenye ulingo huu na nyinyi ili kupata haki, yaani maisha yenu yawe mazuri, inabidi lazima Ganapati aje.
तक तुम्हारी
Siku Ganapati akija, basi nadhani mtakuwa salama.
उसका
Mtakuwa salama mno.
इंतजार करना।
Kama GANAPATH hawezi kuja manake hamwezi kuwa salama hata mara moja.
कुछ है दलनी को ये सब तोड़ने का मौका
Mimi ndo nawaambia. Kikubwa ambacho alikuwa anakihitaji wakati ule Mila iko hapa ambaye ni mke wake na Rahman.
लिए
Huyu ndio mke wake Shiva huyu.
और अमीरों पहुंच गई।
Ila shida hapa ni huyo shetani Darin.
अरे ही किस हमें धोखा दिया
Huyo Darin Dafai. Mtu wote ambaye anamsaliti John, maana John ni mtu wa karibu wa Daran.
आकर गए। उन्होंने आया
Yeyote ambaye anamsaliti John huwezi kuwa salama.
मारे गए। उनमें तुम्हारी मां मीरा और तुम्हारे बाबा भी थे। फिर जॉन ने दलनी के
John huyo huyo ambaye ni mpambe wake na Darin ndio alisababisha matatizo ya mke wake ambaye ni Mila, maana Yesu ndio alikuwa mpambanaji.
डल दिया। silver लोगों योद्धा बन गए रेस में
Alikuwa anawapambanisha watu huko, anatafuta mabondia wazuri kuwatoa huko, anawapeleka Silver City.
और और गरीब।
Huyu mwenyewe
अब हमें सिर्फ वो बचा
Tabai mwenyewe alienda kule Silver City, alikung'utwa akarudishwa huku. Kule kuna mwamba yuko huko Silver City, hadi leo hajapata mpinzani. Kwa hiyo kuna vitu inabidi huyo mwenyewe Tabai unayemuona huyo, kama unavyozungumza kweli ana udhaifu, basi watu waliutumia huo udhaifu wake, walimgonga huyo mwenyewe, amerudi huku huku. Kule akai mtu mjinga kama yule Tabai, wewe unamuona huko yuko vizuri, lakini kule anaonekana wa kawaida tu. Kumbe Tabai alifanikiwa huku, wakamwona bondia mzuri, ndio wakampeleka kule Silver City.
चलो जी।
Kule ndio kuna ulingo wa kimataifa, mabondia mbalimbali kutoka mataifa yote wanapambana kule. Tabai alichokikutana nacho huko mwenyewe anasimulia mpaka leo. Walimfumua vizuri. Huyu akaona ishakuwa too much. Akasema kama vipi? Mimi sinamtaka Jasi wangu. Asubuhi naanza mazoezi. Asubuhi mapema ameamka kwa ajili ya kuanza mazoezi. Inabidi awe fiti kwa ajili ya kwenda kupambana na Tabai. Akimshinda Tabai si ndo atamchukua Jasi. Bila kumshinda Tabai umchukui Jasi wewe. Na Tabai anasema Jasi ni wa kwake. Na huyu Jasi anampenda. Kambe wewe si unampenda Jasi wewe. Fanya mazoezi kweli uwe na nguvu ili ukapambana na Tabai. Tabai mwenyewe mwamba. Inabidi shika. Kule ndani kwenye tempo kule. Inabidi utembee hapa. Sasa kuna yale matunda yale yana yani kama miba miba hivi. Kwa unapotembea unapita mpaka kule unakimbia. Mguu bata.
आंखों में fire,
Akiangalia mbona ni mimina humu maziwa yenyewe hamna.
में आग,
Inabidi pale kwenye tempo kule ukamiminie maziwa.
मौत में शायर मैं इसी के खुदा ना पड़ी कोई आयत, ना मेरे गुनाहों की कोई जमानत, मैं अमर हूं जब तक ना होगी कयामत।
Sasa anashangaa amefika kule maziwa hamna.
Yo, this is my time, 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 time to shine, shine, shine. सीने में जो
Asubuhi mapema hivyo hivyo anaamka,
जंगल का शेर, crown on my top of the game, the desire.
peleka maziwa kule. Kumwagia pale.
It's my time to shine.
Kila akienda anamwambia na ukimbie bila kumwaga hayo maziwa yafike. Na anakimbia kwenye zile yale matunda ya miba. Miba zinamchoma kweli kweli, miguu inauma. Huyo. Leo ameamka vizuri leo. Hajaanguka leo. Leo ameamka vizuri, mazoezi yameanza kumkolea. Ameanza kuvumilia. Yuko vizuri.
It's my time to shine, 'cause the world is mine.
Mwanzo huo. Ikabidi aingie mwenye Shiva. Shiva mwenyewe ashapambana, mpambanaji mzuri tu, lakini sasa hivi ana matatizo ya macho haoni, lakini yuko vyema. Yaani sio kwamba haoni ndio ajui kupigana, we. Usiatinde kabisa yani.
It's my time to shine, 'cause the world is mine. It's my time to shine, 'cause this world is mine. It's my time to shine, the world is mine.
Kila anachokifanya kocha anakiona.
It's my time to shine,
Jikoni huko mambo yanaendelea.
It's my time to shine.
Kamkosa. Maji haya. Kunywa. Na ameiva.
Leo kapewa glasi. Ha? Leo ndo kaniwekea maziwa kweli. Ameshamuona sasa hivi anaelekea. Na kweli alipoweka tu yale maziwa, kengele zikawa zinajigonga zenyewe kwamba hii kweli tempo. Na haya maombi yake Mungu ameyasikia. Yaani ukiona kengele hazigongi Juma, hapo Mungu hajasikiliza maombi yako bado, endelea.
है वही सारा संसार गूंज उठेगा कि गणपत आला।
Mwenyewe kwanza anafurahia, anaona yes. Sasa hivi mbona kila kitu kinaenda vizuri. Kamletea glasi yake ile ambayo aliwekea maziwa. Ganpat, wale wanaamini Ganpat, maana Ganpat akija maana wale ndio wanakuwa salama.
Jesse को लेके आए।
Mimi niko tayari, nadhani ninaweza kwenda kumchukua Jasi.
लड़ाई सीखना और लड़ाई लड़ना दो अलग चीज होती है। एक आखिरी टेस्ट है।
Kuna mtihani mmoja bado, usizani kama ndio umemaliza. Kuna mtihani mmoja umebaki. Akifanikiwa huo akafuzu, ana uwezo wa kwenda kumchukua Jasi kule kwa Tabai. Akaja tena kwenye ule ule mgahawa wa China ule. Siku ile yule binti ndo alimsaidia. Alikula, akamletea bili, akachana. Wakaanza kumdunda. Bahati nzuri binti akaja. Jasi. Sasa leo Jasi hayupo. Yuko yeye na kocha wake. Na kocha mwambie bado mtihani mmoja. Baada ya chakula bili kaletwa. Bili hapo. Bili kabidi aichukue mzee. Aoni. Lakini kwa ujeuri akachana. Anamtafutia sababu huyu.
तो कंफर्म है तुम अंधे हो।
Chana na hii. Oh. Hawa wamejiandaa. Kuna karatasi hapo. Hey! Kafumua ile stuli. Jamaa ameganda vile vile. Kama amekaa kwenye stuli vile. Oh. Leo amekuja vizuri. Siku ile sio ulimuona boya boya. Wakamdunda vizuri mpaka akasaidiwa. Leo mwenyewe yuko vyema. Tiza lilokula linamsaidia. Sifanye mchezo. Wachina kwa kama wote wako vyema kama unavyojua China. Wao wakiamka tu mazoezi. Kupigana ndo kila kitu kwao. Tulia wewe. Ah! Wewe! Taya! Kula hiyo. Piga dambo. Sawa sawa. Wewe. Ah! Dambo tena. Kajisahau. Bana, nilijisahau kidogo. Kule kuna picha Bruce Lee hayati. Muasisi wa Kung Fu huyu. Kuna ngoja nicheze kama Lee mwenyewe. Sasa leo ndo mmeakanyaga. Ah, se. Huyu anasikia vipigo na anajua kijana wake huyu. Ameiva. Wewe. Ile imepita.
Tukeni tuendelee. Alafu bado mwamba yuko fiti.
हाँ, तुम तैयार हो?
Uko tayari sasa?
Jassi को लेके आते हैं।
Unaweza kwenda kumfuata Jasi. Kocha mwenyewe amekubali kwamba sasa umeiva, uko tayari kwa ajili ya kwenda kumfuata Jasi kule kwa mwamba Tabai.
Chapter.
Tabai kweli atatoka kwa Tabai? Maana Tabai mwenyewe tunajua shughuli yake. Jamani, niko tayari sawa? Eh? Kocha mwenyewe amekubali kwamba sasa yuko tayari kwenda kumchukua Jasi kule kwa Tabai. GANAPATH sehemu ya kwanza tunamaliza, tunajiandaa kwa ajili ya kuangalia sehemu ya pili ili tujue itakuwa kuwaje. Atafanikiwa kweli kumfuata Jasi? Na Tabai amesema Jasi ni wake na huyu anampenda Jasi. Kazi subiri tuone maswali yote, sehemu ya pili ndio ina majibu yake. Kama nilivyokuambia, sehemu ya kwanza ya GANAPATH, shujaa amezaliwa, ndio tunamaliza sehemu ya pili na kuja ili tujue ni kitu gani ambacho kitafata. Usisahau imewekwa maneno ya Kiswahili na Juma Khan au Chikongwe. Sinema safi unaipata ofisini kwetu. Ofisi yetu inapatikana Mbagala Maji Matitu Sheri, na ukifika dukani kwetu unakutana Mwamba Suri account. Tunauza movie online, WhatsApp, Telegram kupitia nambari yetu ya 0766 73 96 90. Bila kusahau kila siku ya Jumanne tunauza movie mpya, na ukija dukani kwetu wewe njoo tu na flash memory card ya disk external, tunakuwekea movie zote zikiwa katika ubora wa HD, ni mpya na za zamani zote ziko katika ubora wa HD. Na watu wa matangazo, bila kusahau bado tunaendelea kupokea matangazo kwa nambari yetu hii ya 0766739690. Usisahau pia sinema hii unaipata kwa Hunters Top Movies. Yanapatikana Buguruni Argentina, inapatikana kwa 0655 844 395, 0754 844 396. Sehemu ya pili inakuja.